Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Lakini niseme mimi pia ni mjumbe katika kamati ya viwanda, biashara na mazingira. Tumetoa ushauri kwenye taarifa yetu, lakini ni vema basi kuna mambo mengine ambayo tunaweza tukayazungumza angalau wabunge wenzetu waweze kutuunga mkono katika kamati yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningependa kuanza na swala zima la mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko makubwa niseme kwamba ofisi hii ya makamu wa rais siku zote imekuwa ikipewa bajeti kidogo sana. Pamoja na kwamba Wizara ya Mazingira ni wizara mtambuka, lakini bado serikali imeendelea kuipa pesa kidogo ofisi ya makamu wa rais kwa upande wa mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na udogo wa fedha hiyo, pamoja na udogo wa bajeti hiyo, bado fedha hii kupatikana kwake haipatikani kabisa. Mara ya mwisho tulivyokutana na ofisi ya makamu wa rais mwezi Januari, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko makubwa mpaka leo tunavyozungumza hapa hawajawekewa hata shilingi moja. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunategemea mazingira ya nchi yetu ndiyo kila kitu katika ustawi wa nchi yetu, lakini bado katika ofisi ya mazingira bado pesa haiendi, watumishi pale wanashindwa kutekeleza majukumu yao kutokana na uwezo mdogo wa fedha ulionao. Wameishia watu wa NEMC. Sasa hivi wanachokifanya, fedha ambayo wanaitumia ni fedha ya kutoza faini kwa watu. Yaani sasa hivi imefika mahala wanapata pesa kwa ajili ya makosa ya watu. Sasa sijui ni serikali ya aina gani ambayo inaendeshwa kwa pesa ambazo ni makosa ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi, hali ya mazingira nchini kwetu ni mbaya sana kuliko ambavyo tunaweza kuifikiria. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetembea kwenye maeneo mbalimbali, lakini baadhi ya miradi ambayo ilikuwa imepangiwa kwenye bajeti hii hatukuweza kufanikiwa kuiona kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Tumetembelea eneo moja tu ambayo tulikuwa kama vile tumeenda beach. Tulipelekwa eneo la ufukwe wa Ocean Road. Ndio eneo ambalo pekee tulipelekwa kama kamati kwenda kuliona sehemu ambayo wanategemea kujenga ukuta kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko ambao unakuja unasogea mpaka kufikia Ikulu. Lakini maeneo mengine yote ambayo yalikuwa yamewekwa kwenye bajeti ya serikali ya mwaka huu ya mazingira, hakuna eneo lingine ambalo tumeweza kwenda zaidi ya maeneo ambayo bunge lilitusaidia tumeweza kufika kama Mwadui pamoja na Geita. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipotembelea katika mgodi wa Mwadui tulijionea hali halisi ya mazingira katika mgodi ule, na kiukweli wanajitahidi kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba maeneo ya mazingira katika mgodi ule yanalindwa pamoja na maeneo ya pembezoni ambayo wananchi wanaishi. Eneo la mgodi wa Mwadui pamoja na wananchi wake wameweza kupewa elimu ya upandaji wa miti na jinsi ya kuvuna miti ile. Mwadui walichowafundisha watu wanaoishi maeneo ya Kishapu ni kuhakikisha kwamba hawakati mti kama maeneo mengine ambayo yanafanyika. Eneo lile wamefundishwa kukata miti kwa kukata matawi na kuacha shina liendelee, ule mti uweze kuendelea kuwa mkubwa, badala ya kukata mti mzima na kuacha kisiki na kutegemea kwamba watu waendelee kupanda miti mingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetembelea mgodi wa Geita. Mgodi wa Geita kiukweli kwa kuhusiana na swala zima la maji machafu wamejitahidi kwa namna moja ama nyingine kuweza kuweka bwawa ambalo linahifadhi yale maji machafu, lakini kuna kwenye maeneo ya mazingira, hasa kwenye maeneo ya miti, kwa kweli hawafanyi vizuri kwa sababu hali ni mbaya, wananchi wanakata miti sana, wananchi wanatengeneza mikaa kwa wingi mno kweli kweli. Kwa hiyo tuliwashauri angalau kwenye maeneo ambayo yanawazunguka basi waweze kusaidia wale wananchi wa pale waweze kuwa wanapanda miti na kusaidia mazingira yaweze kuwa mazuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikwenda kwenye mradi wa Ziwa Victoria. Mheshimiwa Mwenyekiti, huku ni masikitiko makubwa sana kwa sababu imefika mahala hali Ya mazingira katika mradi wa Ziwa Victoria kwa kweli sio nzuri na hairidhishi, na tungemwomba sana Mheshimiwa Waziri atakapokuja kwenye majumuisho yake, hebu ajaribu kutuambia katika huu mradi wa Ziwa Victoria nini hasa kinachoendelea, kwa sababu inavyoonekana kama Tanzania tunajitahidi kwa namna moja ama nyingine kuweza kuzuia hali ya mazingira ya Ziwa Victoria kuwa sawa, lakini ukiangalia nchi jirani ambazo zinatuzunguka na tulizoingia nazo mkataba bado zenyewe hazitekelezi mkataba ule. Ni lazima tufike mahali sasa na Watanzania tuangalie na nchi jirani za wenzetu, yale ambayo tunakubaliana kwenye mikataba yetu basi yaweze kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikizungumzia kuhusu swala zima la viwanda, sasa hivi viwanda vingi vya samaki Mwanza vinafungwa na vinafungwa kwa sababu ya ukosefu wa samaki katika Ziwa Victoria. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ni mbaya. Kiwanda ambacho kilikuwa kinaweza kufanya kazi masaa 24 na kina nani samaki, leo wanaweza wakafanya kazi kwa shifti mbili peke yake, ikizidi sana ni shifti moja. Leo viwanda vya samaki vya Mwanza vimefungwa baadhi na baadhi vinaendelea kufanya kazi kwa kusuasua. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ningependa kumshukuru Waziri wa Nishati na Madini kwa kukubali mapendekezo yetu na maoni yetu ya kumuomba waanze kununua transformer zinazotengenezwa nchini kwetu. Kiwanda cha Tanelec kinatengeneza transformer nzuri, na Mheshimiwa Waziri pamoja na kamati tumesikia wamesema kwamba kuanzia sasa wataanza kununua transformer kutoka nchini kwetu. Hilo ni swala zuri.